Ni hapo jana tu ambapo Umoja wa Mataifa ulitoa ombi kwa Kenya kupendekeza jina la kamanda mwingine atakayeongoza kikosi cha wanajeshi nchini Sudan Kusini, wakidai kwamba Luteni Jenerali Kimani Ondieki hajawajibika vilivyo na ndiposa mashambulizi mengi yameshuhudiwa Sudan Kusini, suala ambalo limepelekea Kenya kufanya uamuzi thabiti.
We intend to withdraw Kenyan troops from that mission with immediate effect, and I say now that we will discontinue our contribution of troops to the proposed regional protection force.
Kwa upande wa Kenya, uamuzi wa Umoja wa Mataifa kumuondoa Luteni Ondieki ni sawa na kulidhalilisha taifa miongoni mwa mataifa yanayoheshimu uwezo wa wanajeshi wa Kenya.
We know that the people of this region want peace in South Sudan. But we also know that peace will not come to South Sudan by blaming a Kenyan commander for the wider failings of the mission to South Sudan.
Akihudhuria hafla ya kufuzu kwa maafisa wa kadet katika kambi ya kijeshi ya Lanet mjini Nakuru, Rais alikiri kwamba wanajiunga na jeshi la Kenya wakati mgumu ambapo watahitajika kupambana na maadui.
The duties of a KDF officer are certainly not for the faint of heart. But the service to which you have been called to is noble, and you must esteem it a profound privilege.
Huku taifa likiwa na historia nzuri ya kudumisha amani na majirani, maafisa hao wa kadet watalazimika kujiunga na vikosi hivyo, kwani tangu mwaka 1979 Kenya imekuwa mstari wa mbele kudumisha amani nchini Chad, Macedonia na hata Sierra Leone. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.